Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Frères, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Nous tous donc qui sommes parfaits, ayons cette même pensée. Et si vous êtes en quelque point d'un autre avis, Dieu vous éclairera aussi là-dessus. Amen.
Amen. Natamani siku ya leo nizungumzie neno moja linalosema toka viwango hii hata viwango vingine. Utoke viwango hivi hata viwango vingine. Utoke niveau hii ambayo iko ndani upande niveau nyingine. Ya pili, kwa njia hii nataka nizungumzie katika ulimwengu wa kiroho. Unajua kwamba katika maisha ya kawaida ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza tamania abakie katika kiwango kimoja. Hapana. Maisha ya kawaida ni kwamba mtu anaweza toka kiwango hiki apande kiwango kingine. Ukizaa mtoto hautatamani mtoto abakie na sura ile au na hali ile ya mtoto tangu amezaliwa. Ukizaa mtoto anabaki kama mtoto tangu ulipomzaa, anafanya miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5 akiwa pale. Alafu utakuta kwamba unakuwa na matatizo na utakuwa na maswali. Au ukianza biashara yako unakuta iko tu pale pale, utakuwa na maswali. Ukiona kitu au mtu ambaye hawezi kupanda viwango, alafu shida itakuwa imeingia. Hivyo ndivyo katika maisha ya kiroho tunatamani toke viwango hivi tupande viwango vingine. Kwa nini tupande viwango? Ni kwa sababu katika kila kiwango muna mema yake, na ndani ya kila kiwango muna utukufu wake. Ina maana kwamba utukufu wa kiwango ambacho tunaweza kuwa nacho hapa chini sio utukufu wa kiwango ambacho tunaweza kupanda juu. Hapana. Kila kiwango kinacho valeur zake, na ilibidi kusudi ufikie valeur zile, inaomba kupanda kiwango. Ningelileta mfano moja kulingana, nikamate binti yangu hapa. Kama ningelikamata binti yangu hapa, wakati iko binti, kuna mahali ambapo angelifika mbo anaweza kula chakula gisi amekikuta. Me amepanda kiwango, ameingia kwenye unyumba. Kuna nafasi ambapo unaweza fika hata apokelewa tena kama mtoto na atapokelewa kama mtu wa unyumba, na unakuta honor inafanya nini? Inapanda kuliko jinsi ilivyo. Kutoka viwango mpaka viwango vingine vinatuleta katika mambo mengine tofauti na yale tuliyokuwa. Ina maana kwamba katika ulimwengu wa kiroho tukitamani tupande valeur, ina maana kwamba ni sharti tutoke katika viwango tulimo hivi tupande. Kitu kingine ni kwamba tunapanda viwango kwa sababu hatujafikia kile ambacho tayari yafaa tukifikie. Unajua shida ya mtu ambaye atabakiaka na matatizo mu maisha ni mtu mwenyewe anawaza kama amefika. Siku utawaziaka kwamba umeshafika, basi na njo kuisha yako. Ambao wanazo pesa, lakini matajiri hao hata ni matajiri wakubwa sana, wanazo pesa nyingi, wangali wanatumika kwa nguvu mchana na usiku, hawajakoma kutumika. Pourquoi? Parce que wakielewa ya kwamba wameshafika, basi mambo yote inafanya nini? Inaharibika. Spirituellement, Tuko na vitu ambavyo ni sharti tuweze kufuatilia, tuende mbele mpaka tufike mbali, maana hatujafika. Paulo anasema, sijasema ya kwamba nimesha kushika, ya kwamba nimesha kuchukua ile thawabu, nimeshafika mahali ambapo ningelifikia, lakini ningali na kaza mwendo mpaka nifikie. Natamani niende mbele mpaka nifike pale, ninyakue kile ambacho tayari Bwana alikitayarisha kwa ajili yangu. Ningali napiga mbio, yaani safari yangu bado sijasimama, ningali naenda mbele mpaka nifikie pale ambapo Mungu ameniamuria nifikie. Mungu ametamani nifike wapi? Mnajua kuna vitu vimoja vimoja ambavyo ni sharti tuweze kujiuliza, kwa nini ulimwengu wa kiroho au ulimwengu wa Kikristo leo unakuwa sasa uko en régression, yaani unakuwa kama unarudi nyuma sana. Yaani ulimwengu wa Kikristo unakuwa kama unarudi nyuma. Usiku wa leo niko kwenye milango, niko naomba Mungu kwa ajili ya jambo hili. Kitu moja ambacho nilikuwa najiuliza, niko naambia Mungu, mais effectivement pourquoi tu? Parce que ni swali mara linanisumbua. Pourquoi wana wa Mungu wanakuwa kama wanataka shindwa mbele ya wachawi? Est-ce que haujajiuliza ile swali? Pourquoi ulimwengu wa kishetani unakuwa kama umevamia na wana wa mtu unakuwa kama tumeshindwa? Mbo, c'est comme si wana wa Mungu ndio wanabakia ndani ya kupleurnicher. Itwe kanisa ndio tukasha tukana na nyambo ukia Abakristo bakalaka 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 bakalaka. Donc si ndio tuna pourquoi? Okay, puissance yote ya kimungu tumeipewa. Wapendwa, kuna vitu ambavyo nishatuvielewa. Wakati nitoka ndani ya vision ilikuwa imekuwa 3 heures. Na nilikuwa nimepata vision moja. Wananiambia kitu kimoja kwamba kinachotufanya sisi tuwe kama tumerudi nyuma ni kwa sababu Wakristo akifikia kitu fulani anawazaka kama amefika. Yaani Mkristo akifikia jambo fulani anawazaka kama mfano nini amemaliza. Hasa zaidi Mkristo kama anafikia kile kinyi kilikuwa kama ni hitaji lake, anawaza kama mfano nini amefika. Kama ni binti alikuwa naomba apate ndoa na alifunga sana mpaka apate ndoa, akifikia ndoa anazania kwamba mfano nini amefika. Na hapo hatafunga kama kawaida mara tena. Hapo hatasoma neno la Mungu kama kawaida tena. Hapo hatajitahidi kama kawaida tena. Hapana. Hii ni mojawapo inayofanya vitu virudie nyuma. Wakaniambia kitu kingine ni kwamba kile kinachofanya Wakristo wakuwe kama wamerudi nyuma ni kwamba Wakristo wengi hawaheshimu kanuni ya Ukristo. Mnajua ndani ya Ukristo kuna vitu viwili ambavyo nishatufahamu. Kitu cha kwanza, ndani ya Ukristo tumepewa privilege ya kwenda mbinguni. Ndio, ni kitu tunatamania na tunatamani tufike. Mais aussi ndani ya Kristo tumepewa ingine jambo, kuwa warithi wa Mungu. Kwa sababu tumepewa kuwa wana wa Mungu. Acha nikwambie mpendwa, tofauti na kwenda mbinguni, kuna pia urithi ambao tulio nao. Amen. Kuna urithi ambao tumeupewa. Malheureusement, tunaweza fikiria kwenda mbinguni, mais mara na mara kama Wakristo Hatuyafikiriaka comment kuriti yaliyo mema ya Mungu hapa chini ya jua, ili hatuyafikiriaka. Na unajua kitu kimoja ambacho kinafanya ulimwengu wa kichawi au niseme le monde occulte inakuwa kama ina influence, yani inakuwa kama inabeba uwezo hapa, c'est parce que pour eux kenye wanatazamia ni kwamba hapa chini ya jua wadomine surtout na wachukue urithi wote na mali yote, wao ndio watakaokuwa juu na wote wawalalamikie wao. Voilà ce qui fait abo hawajali na mbinguni. Lakini acha nikwambie kitu kimoja hiki, bien que tunaenda mbinguni, lakini usidharau hapa. Amen, usidharau hapa. Pourquoi? Parce que maisha yetu hapa katika shida, vikwazo na magumu ni maisha ambayo yanatuletea katika kushindwa hata kuadore kama inavyofaa. Maisha ya kilio hapa ni maisha ambayo inatupeleka katika vile viwango ambamo tunaweza shindwa hata kuinua Mungu. Nasema kwamba sikusudii na wala sitakusudiaka Mkristo aishi siku zote katika hali ya kulia. Hapana, ile sikusudii. Hata kama unaweza kunisomea shairi ya kusema kwamba heri maskini, bon, ile shairi siwezi kukubaliana nayo haraka haraka kulingana na interpretation yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni sharti uweze kuvielewa. Bado hatuya exploiter ile monde, hatuya exploiter kile kitu. Vous savez, le monde occulte inatamani idomine, ndio système yao, wanataka wadomine ulimwengu, wadomine, alors que c'est nous ndio tungelidomine ulimwengu huu, sie ndio tungelikuwa na mot à dire kwenye ulimwengu huu, sie ndio tungelikuwa na neno la kusema na ulimwengu nyamaza, sie ndio tungelitamka mambo na yakamilike kwenye dunia hii. Mais pourquoi hatuyafikiriaka jambo lile? Pourquoi hatuyaelewaka mambo yale? Pourquoi hatuyafanyaka vitu vile? Bwana akaniambia katika ulimwengu wa roho c'est la loi qui règne. Iwe ulimwengu wa uchawi, iwe ulimwengu wa Kikristo, c'est la loi qui règne. Na ni sharti watu wote wakubali ile loi. Ndani ya ulimwengu wa kiroho, c'est l'ordre qui règne. Na hapa nikaanza kufikia sasa vitu vimoja vimoja ambavyo vikanielewesha kwamba kwa nini ulimwengu wetu wa Kikristo urudi nyuma kinguvu. Sikatai mbinguni tunaenda, lakini kwa nini ulimwengu wetu wa Kikristo urudi nyuma? Kitu cha kwanza, c'est la loi qui règne ndani ya ulimwengu wa kiroho. Oui, la loi. Kama ndani ya ulimwengu wa kiroho kumewekwa taratibu au kumewekwa ordre ambayo ni sharti iwe na ni sharti ile taratibu ishikiliwe. Kile ambacho kinatufanya sisi turudi nyuma c'est parce que tumejituma ujanja. Katika ulimwengu wa giza, wakisema watu wote katika siku 3 ni mafungo pasipo kula wala kunywa, wote wachawi wote watafanya nini? Watafunga. Eske itakuwa hivi kwetu wa Kristo?
Kwetu Wakristo haitakuwa hivi, na hiyo ndio inayotuleta katika kushinda. Yaani kuna kufunga, ni kufunga yatosha tu, umeingia ndani ya ule ulimwengu utafunga, na kama hujafunga kuna matokeo mabaya. C'est la loi qui règne. Kwetu Wakristo loi ile inatushinda. Kama wametangaza kwamba kila siku fulani kuna kushinda nyumbani na kupiga magoti bila kutokea nje wala usimsalimu mtu, wao wataishi. Nilichokishangaa ni kitu kimoja, wakaniambia kwamba hakuna kitu tofauti katika ulimwengu wa kiroho. Kama ulimwengu wa kiroho umewekwa na umesimamisha amri, hakuna kile ambacho kinaweza kukamata nafasi ya ile amri na kuvunja ile amri kushindwa. Surtout que Satan anatuibaka zamu paske anaanzaka kamata vile vyenyewe vingelikuwa vyetu, anaviaplike mulimwengu wake na walio wake wanafaulu, alafu sasa sisi ambao tungeliviaplike tunafanya nini? Tunashinda. Loi. Kila mara unapoomba ni sharti upige magoti chini. Loi. Pale hakuna kusema magoti yangu nalumaka au niko na mishipa au niko na nini na mifupa yangu nalumaka. Tu dois respecter ça. Kuna shida ambayo inatusumbuaga, hatujui kuheshimu taratibu ambazo zimewekwa, hatujui. Jambo lingine ni kwamba mara na mara katika ulimwengu wa giza wao wana persevere hata kama bado hajaona kitu, atadumu na kuendelea. Sisi Wakristo tunachoka mbio, hatuelewaka kwamba perseverance ina déclenchaka kitu cha ajabu. Yaani Wakristo wanachokaka haraka, na utakuta miezi miwili, miezi tatu anafanya nini? Anarudi nyuma, na wala hajisikii furaha ya kuendelea, ingawaje wale wao wanajua ya kwamba il faut persévérer. Mungu atusaidie. Kitu cha tatu ni kwamba katika ulimwengu ule wao wanajua ya kwamba kila neno lilolisema ni sharti ulifuatilie, maana hili tu ni mbegu itakayoota. Malheureusement kwetu wana wa Mungu tunasemaka maneno yote mawili. Unaweza kusema maneno ambayo iko ku désavantage, yaani maneno ambayo haitakusaidia kwa kitu juu yako mwenyewe. Gisi unaweza sema na maneno ambayo tayari inafanya nini? Yaani unapanda vyote viwili pamoja. Kesho unaweza sema najua kwamba Mungu atanibariki, atanibariki, Mungu atanibariki na Mungu ataniinua, naenda mbele. Baada ya siku mbili unasema sijui si wengine kama tu batatu wenyewe. Uko napanda mbegu mbili ambazo zitakuletea magumu. Unajua kwamba katika Israeli wakati Mungu aliweza kuconstituer taratibu za taifa ya Israeli, akafanya nini? Akasema katika shamba moja usipandake mbegu mbili. Ukipanda mihogo umepanda mihogo, usipande mihindi. C'était ça la loi Israeli. Yaani ukipanda kalanga upanda kalanga, usipande tena kingine kitu. Panda mbegu moja kwenye shamba lako. Pour dire que na katika hali za kiroho Kama tungelipanda mbegu, tupande ile ambayo tumeipanda. Umepanda mbegu gani? Nini cho unapanda? Kuna mara tunashindwa kupanda maneno ambayo yanatuleta katika vitu vikubwa. Tunashindwa kupanda maneno juu ya maisha yetu ambayo yanatuleta kwenye viwango vikubwa. Katika ulimwengu wa kiroho, imani inayokutuma ndani ya perseverance ni ya maana sana. Jana niligusia kitu hiki nikasema, mwanamke Mkanaani wakati anafika karibu ya Yesu na kumwambia, ningelipata msaada toka kwako, alafu mwanangu aweze kupona. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, siwezi kupea chakula cha wana wa mbwa. Yesu alitaka tufundisha perseverance dans la prière. Ndio sababu akaambia mwanamke jambo lile, na mwanamke akasema, najua ya kwamba mbwa wanakula makombo inayoanguka juu ya meza ya bwana yao. Yesu akasema, tangu nimeingia katika Israeli sijaona imani kama na hii. Basi nenda zako na mwanao amepona. Perseverance. Mais attention, hakuna perseverance kama hakuna vikwazo. Yaani tukisema mtu ana persevere, ina maana kwamba kuna kitu ambacho naweza kuwa amekutana nacho ambacho kinaweza kumkatisha tamaa, labda muda. Yaani unakuta ke muda wako umekuwa kama umejikokota kiasi usi